Praise God, praise God. This is Auntie Mag TV, and it's Auntie Mag here. We are having another youth forum, and I have my co-host.
Maslin Kagilitsa, and I'm so grateful to be here again on this show. I believe that you're going to get more for another time.
Na tunashukuru Mungu kwa sababu ya hii platform. We are also thanking God because of the young people, kwa sababu wako tayari kujumuika na sisi. Na kabla tuanze tu, nilikuwa nataka kuambia we msikilizaji, mtazamaji ambaye umekuwa ukitufuata but haujakuwa ukisubscribe, we are welcoming you to subscribe, to like, leave your comment. Especially leo tutataka comment sana, kwa sababu discussion ya leo we are happy, we are helping somebody called Sandra. Now this is the storyline. Sandra is a young lady. She's only 19 years old, and she has just cleared her Form 4. She's waiting to get to college, but her story inahuzunisha kwa sababu she was brought up by a single mom, alafu she used to put up with her uncles. So at one point, one of her uncles defiled her. At another moment, another uncle joined in and they defiled her repeatedly. But sasa kile ambacho Sandra anasema ni kwamba hangeweza kushare na mtu yeyote because the mother could not believe her. She knows her mother very well. So she kept it to herself. And then at one point, the mother got married. And so she had a stepdad. So as they were putting up with the stepdad, akawa analipa fee, analipa rent. Pia akaja siku moja, mamake alikuwa amemwacha, ameenda kidogo akachelewa. The stepdad did the same thing. She was defiled. Now this is the third person. Na she has not overcome that problem. Na decision yake anasema yeye ameokoka, anampenda Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lakini hawezi penda mwanaume, ameamua kuwa lesbian. Tutamsaidiaje Sandra? Yeah? Kwa sababu ndani yake bado ana machungu, ndani yake bado anaona kila mwanaume ni mnyama. Sasa ameamua yeye atapenda tu wadada, kama ni kuoleka ataoleka tu na mdada. Yeah. So tutamsaidiaje Sandra? Because she feels like she's not in a good shape. And actually we can tell she's not in a good shape. So Mercy, how can you help Sandra?
Okay, according to me, Of course I'll say sorry first for Sandra because it was a bad incident.
Yeah.
Things do happen sometimes in life. And so I believe Sandra, because of the decision she's making the decision because of the bitterness, of the pain that she went through. It's just giving us a something that, sometimes you can see somebody doing something. Maybe you judge that person because of something amefanya. Kumbe ni because ya kupitia. Ndio maana anafanya kenye anafanya. So it's not giving us a chance to judge na tuseme ati, oh, anafanya hivyo mbona, ama anafanya hivi mbona. Maybe ni mtu anapitia kitu fulani ndio anafanya kile ambacho anafanya. But for Sandra, it was so unfortunate. But you cannot make a decision because ya pain na bitterness unapitia. Wanasemanga sometimes hiyo pain na bitterness pia unaweza ifanya ikuwe positive. Ikuwe in a positive way. Instead ya kusema kwamba because of this, now I'm not going to do this. Unaweza amua kusema because of this, now I'm going to make it positive. Ionekane kwamba, oh,
We always say you are given a lemon, you make it a lemonade.
You see, unaifanya inakuwa afadhali. Maybe unaweza sema, oh, unaweza sema maybe uncles wake au alikuwa hivyo. You cannot say every man ako hivyo. Unaweza sema maybe mke wako alikuwa hivyo, you cannot say every lady ako hivyo. So for Sandra, umesema she is born again. But now the perspective ya lesbianism ambayo ameiweka is not good. Because lesbianism is not the thing that inafaa yeye kama mtu ambaye ameokoka hawezi kuifanya. So for Sandra, I think what she should do, anafaa angalie this thing in a positive way. Instead ya kuamua kuingia into lesbianism, because unajua lesbianism imepakwa mafuta, but it's not the right thing. Hiyo mambo ya mambo tunaona sasa social media, si kitu inafaa tufanye. Kama tu leo tunasema, for example, last time tukiongelea kuhusu marriages. Unaona sasa hivi vile wali divorce si godly, but because people do divorce by the way, pia watu wa judge because you don't know Kenye amepitia kwa marriage.
Yeah.
But nowadays watu tena wamechukulia imekuwa kama chance. Shetani imefanya imekuwa rahisi.
Yeah. Before we go so far, I just want us to get the biblical perspective so that it can give us guidance. 1 Corinthians 6:9-10. Or do you not know that wrongdoers will not inherit the kingdom of God? Do not be deceived. Neither the sexually immoral, nor idolaters, nor adulterers, nor men who have sex with men, nor thieves, nor the greedy, nor drunkards, nor slanderers, nor swindlers will inherit the kingdom of God. And that is not all. I also want us to look at Romans 1:26-27. Because of this, God gave them over to shameful lusts. Even their women exchanged natural sexual relations with unnatural ones. In the same way, the men also abandoned their natural relations with women and were inflamed with lust for one another. Men committed shameful acts with other men and deceived and received in themselves a due penalty for their errors. So tunaangalia hivyo vitabu viwili ambavyo vina address things to do with homosexuality. I didn't want us to look at Sandra's issue basing on maybe what we know. I really wanted to bring the scripture in so that we cannot be judgmental. Mara nyingi tukisikia kwamba mtu ni lesbian, mara nyingi tukisikia mtu ako into gayism, we are quick to judge. Yeah. But in most cases, there is a story behind that. And one thing I think is that there is a psychological disturbance ambayo huyu mtu amepitia, na kitu yenye huwa inafanya wanafikia hiyo level of bitterness ya kuamua kwamba mimi nitachukia wanaume kabisa ni lack of guidance. Yeah. So I think ni vipi tunaweza saidia hao watu? Ndio kuna njia nyingi za kuguide.
Yeah.
Ni vipi tunaweza fanya wakuwe healed?
Me, I can say hao watu, because you two, okay, lesbianism na gayism, I don't know, it came up like akani kama ni option, but it's not right.
Yeah. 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 Yeah.
So I think these people need guidance to understand that hata if something bad will happen behind the scenes, we just have to follow the path yenye ni right.
Yeah.
The right path ni kwamba lesbianism na gayism, kama tumesoma kwa word, that is not what God planned and that is not what is right.
Yeah. Yeah. Yeah.
So yani inafaa tu hiyo truth iko kwamba that is not the right thing to do.
Yeah.
Isikae ni kama imepakwa mafuta inakaa ni kama iko sawa, kila mtu anaiembrace.
Yeah. Yeah.
Nowadays unaona ni kama ikae ni kama kuna mtu anaicondemn, but inafaa tujue kwamba though kuna hizo stories zenye ziko behind na kuna vitu zenye zimefanyika bad in the past, ama maybe kuna kitu ina push mtu kuengage into lesbianism or gayism, the truth inafaa ijulikane kwamba that is not the right thing.
Yeah. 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 Wakati ambapo tunaambiwa kwamba kuna wale ambao walifanya wickedness, yeah? They were so wicked mpaka Mungu akafanya wachukue natural act
Yeah.
waifanyie in a natural way, yeah? It's like upate mtu ana make love na ng'ombe, upate mtu ana make love na kuku, yeah? So it is a natural act, but unaifanya in an unnatural way, yeah.
In a natural way. It is not the way God created it.
Na Mungu akasema kwamba ameifanya kama punishment kwa wale ambao walikataa kumfuata, yeah? So we are looking at a situation whereby this is some kind of punishment that God can give you. Na hiyo scripture ukiendelea kuisoma kwa undani inasema kwamba wakati ya watu wanaingia katika mambo haya machafu, conscience yao huwa imekufa. Kuna vile ambavyo unaweza kuwa umeingia into lesbianism, lakini unasema si Mungu anajua nilibakwa. But
Ama maybe unasema okay, si Mungu anajua ni situation yangu.
yeah.
Kwanza kuna hii kitu inaitwa it's my right.
Yeah.
Maybe unaona pia ni right to feel.
Yeah, and when you talk about right, kuna vile sasa the Western countries ziliingia na kusema we are legalizing this thing. Yeah.
Yeah.
And even now we have Africans trying to pick it up. Na wanaona being a lesbian is your choice and we can agree with it.
Yeah. But it's your feelings, you're supposed to do that.
Yeah.
And you know very well kwamba tuliambiwa tu kwa physics kwamba those things, kwamba like huwa zina and like patterns ndo zinakutana.
Yeah. Yeah. Yeah.
So yani ni kitu yenye tunaifanya inakaa ni kama iko right, but our natural minds zinajua si right.
Yeah. It's not right.
Ndio maana inasema kwamba things zenye Biblia inasema kwamba vitu zenye tu inafaa tufanye na natural way inakuwa ina Ina way yenye si sawa.
Yeah. Kuna kitu yenye napenda na story ya Sandra. Sandra amesema she wants us to assist her because she feels like she's not okay. So I'm happy that kuna hiyo concept yenye ashajua she's not okay.
She's not okay.
Yeah.
Yeah.
That means that her conscience bado iko sawa.
Iko sawa.
Yeah.
Yeah.
Anajua kwamba hiki ni kitu ambacho Mungu hawezi akakubali. So ndani yake anajua kwamba ninakifanya, lakini nataka mtu anielezee ni kwa nini naifanya, niko sawa ama siko sawa. So Sandra, maybe if we want to get into your issue, number one, have a heart of forgiveness.
Yeah, very true.
Yeah.
Very.
The word of God talks about forgiveness. Ukiangalia ile namba yenye Biblia inatuambia forgive 7 times 7, yeah, times 70.
Yeah, times seven. 7 times 7.
That means uforgive zaidi ya vile unaweza imagine. Yeah. And forgiveness is not easy. Yeah. You know, many a times we just tell people forgive.
Forgive.
Nakwambia forgiveness si rahisi. Hata wewe Masi, wewe unaweza imagine ungekuwa kwa miguu ya kwa situation ya Sandra, wewe unaona ungefanyaje?
By the Sandra.
Yaani wewe kwanza it's an uncle, eh?
But hiyo ni tough. Ni tough.
Bro ya mom akurep. Tena bro mwingine tena akurep.
So the same same.
Alafu your mom haezi buy hiyo story. And then there's now a stepdad. We mwenyewe it's hurting, yeah?
Yeah, it's hard.
We really can't judge her, yeah? And that's why I think Sandra, just go to the word, yeah? Pray more. Tell God to give you a heart of forgiveness, yeah? Because forgiveness haikuji tu hivyo. Moyo wa mwanadamu kuforgive si rahisi.
Inahitaji ni process.
It's a process, yeah?
Yeah.
And first of all, it's accept kwamba ishafanyika. Lakini sasa uiangalie ishafanyika, sijakufa, bado ninaishi.
I think that's the past.
Mungu ananipangia nini?
Itakuwa ni sawa.
Mbona Mungu hakuruhusu niuawe? Mbona Mungu hakuruhusu nishikwe na magonjwa? Yeah? Mbona aliruhusu ifanyike na niendelee kubaki mimi? I think that's where the healing process starts from.
Yeah, so aanze kuiangalia in a positive way, aanze ku change mindset yake about what happened, aache kufikiria the past, aanze kuangalia forward, nitafanya aje so that hii mambo inipotee.
Yeah. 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 Kuna watu wamerepiwa na walimu. Kuna watu wamerepiwa na mdosi kazini. Kuna mtu amerepiwa, yeye ni house help, amerepiwa na mwenye nyumba.
Yeah.
Mimi nakumbuka hata tukiwa campus kuna watu walirepiwa tukitoka lectures. The worst thing is mama alikuwa amekuja kumuona, wanaingia kwa nyumba na wakakuja kurepiwa mama plus na mtoto wake on that very night. In fact, that girl stopped her education hapo na hapo. Hakuendeleza hiyo degree. Yeah. So unapata kwamba when somebody messes with your body, more so sexually, for any woman, I know that's a wound that you really need the grace of God, yeah, to just take over.
To help you. Yeah.
Yeah. Ndio sababu sasa tukiangalia, especially now with what we are getting from the word of God, hii ni kitu ilitumika kama punishment. Sasa tukiangalia ikifika hiyo level ya lesbianism, I think tuongelelee pale kwa lesbianism.
Yeah.
Wacha tuachane na hii mambo ya kurape kwanza. Well, we look at lesbianism and sijui Masi utatuambia at the society level, what can you comment about lesbianism?
Yaani imekuwa inakaa ni kama iko tu normal, imefanyika ni kama it's okay to people, and you know watu mpaka wamesahau kwamba Mungu hii kitu hakubali na ikubaliki kabisa.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah, yeah. Yeah.
In God's eyes si right. And in fact unajua hata nini, hata vijana saa hii tunajua, by the way, young people tunajua vizuri when we were born, tukiwa wadogo, hata tukiwa tukiendelea kugrow, si ni watu wenye tulikuwa tunajua kwamba of course you are not supposed to love another girl, you're not supposed to love another boy, but now you una grow and unaona kama iko sawa.
Yeah. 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 Mm. Na mwanzo unapata hii kitu iko high school sana.
Iko high school sana.
Eh?
By the way, ime happen sana tukiwa hata high school.
Sijui mbona ina happen sana high school. Maybe nyinyi watu wa juzi unaweza tuelezea what's happening today.
I think pia, yeah, okay, mi naweza sema to high school, I think huwa ina happen because of the kukaa na wasichana sana.
Yeah. Yeah, yeah.
Uko na wasichana peke yake in a boarding school, ama upatikane uko na wavulana, shule ya wavulana peke yao.
Yeah.
Aya, sometimes you get, unajua tena tuseme una gayism kwa boys school huwa iko kidogo sana, but I think lesbianism inafanyika sana shuleni because to girls also, una boys wakienda nyumbani wanakuwa allowed wazazi wao sometimes wana allow kutembea, kumingle, but for the girls unapata nyumbani haizi mingle, na pia ikiwa shuleni Mingle with the girls.
Mm. Mm. Yeah. They mingle. Yeah, yeah. Mm. Yeah, and also to the African setup, a boy having a girlfriend is an achievement. At least wasema mtoto wetu ako normal, ako na girlfriend.
Yeah, it's mtoto sawa.
Lakini sasa ukiangalia demu akiwa na chali, ah, huyu ameharibika, ako tu form 2, ni aje anakuwa na boyfriend?
Wewe na chali ameharibika
So people look at you as, ai, huyu hata hawezi fika form 4.
Watu wananenea wanasema
In most cases wanakuwekea mipaka.
wana, yeah, unaona mpaka siku hizi
Ah, ako na boyfriend form 2, ah, huyu hawezi fika mbali.
wanaanza kuona pregnancy and everything.
Yeah.
So unajua inakuwa ni kama mtu akienda shuleni sasa anaona ni kama ah,
So unapata hii lesbianism inaenea sana kushinda hiyo gayism.
kushinda hata gayism.
Yeah.
Lesbianism imeenea sana because now girls wanaona ni easy.
Yeah.
And then, let me tell you, ladies, we have a problem.
Yeah. Yeah.
Tuko na problem gani? Unajua boys, men. I think men wakiwa pamoja, they don't have that thing. Sijui kama ushaona wasichana wanaongea like, "Baby girl, sweetheart, sijui tunaongea na hiyo, sijui tumemnunulia juice, ati ni best yako."
Emotions, emotions. Yeah. Co-wife. Nakumbuka zile majina za high school.
Kitu kama utaona hiyo kwa wasichana, but men naonanga hizo.
Eh.
Nilikuwa nacheka juzi basi hata wanaume wanasema ati mimi mwanaume mwenzangu aniambie good night. He, huyo siku hata silali. Juzi ameniambia, mbona ananiambia good night? Inakaa kwa
Ah, si tuonane kesho bro, tuonane kesho. Eh.
tuone kesho.
Tunakutana wapi? Story ishaisha. Lakini sisi oh no, watu sasa washikane hapo, sijui mmeonana miaka, mmekaa bila kuonana miaka 10, muhug sijui 5 minutes, and those are emotions zina yeah.
Oh, aki bye bye. Yeah, ndio hiyo for imagine. Zinaanza ku grow. Na ikigrow ndo inaanza ku leading to all this. Ungeanza kuona hiyo feeling kitambo. Ukisema, "Hey, hapana. Hey, hii hapana." But nowadays because walifanyika kwa tu normal. Mtu ako zile za ah, hata pia hivyo hata haina shida, pia tunaweza endelea tu.
Yeah.
So ikaharibika.
There is one thing I want to bring up. Kuna kitu ambayo watu hawajui na mambo ya gayism na lesbianism. Do you know gayism and lesbianism is one of the occultic way ya kuinitiate people into the occult? So utapata watu wengi wakishakuwa in a cult wana create rituals za kuinitiate watu into that demonic whatever belief. So utapata mara nyingi, utapata some of the things they use ni mambo ya lesbianism, utapata wanatumia hii mambo ya gayism so that somebody through you engaging sexually with another lady, utajipata tu unaanza kualign na everything that pertains that whatever that belief.
Yeah, ambao wanakuambia.
So mara nyingi watu huwa hawajui hata hizi tu sexual act za kawaida, mwanamke mwanaume, lakini unapata mtu ni mbaba anatafuta watoto wadogo.
Wadogo, yeah.
So unapata mara nyingi it's hiyo ndio assignment amepewa: go and lure them, bring them to our side, but get these young girls and sleep with them. When you sleep with them, you are rising in rank. Yeah.
Okay.
So sometimes utapata wasichana wa college hata wanakimbilia wababa. Wakati wanakimbilia wababa, wengine wako in the occult. So the more you sleep with them, the more you empower them.
Yeah.
And that's why utapata unashangaa mtu huyu, mtu ako na kiu ya kulala na watu, kwani yeye ni mnyama? Eh? Hiyo kiu inakuja na nguvu zingine za giza. So unapata hata hii story ya lesbianism. Kuna hata tukiongea hii mambo ya high school, utapata tunasema kwamba mbona iko sana high school. Kuna watu wametumwa high school waende ku initiate watu into the occult.
Yeah, into effect.
Yeah. So utapata kwamba wameambiwa endeni kule mpeane some goodies, sleep with them, make them lesbians, yeah, make them gay so that we can get more to our kingdom.
And then I think
Alafu sasa unajua when they're now given that reward of we will rise you in rank, they do it wholeheartedly.
And then sexual intercourse inakuanga spiritual, si kama tu ya kawaida. So because ina involve spiritual matters and all that, inakuwa ni something inaingia into kama hiyo lesbianism, maybe wakiendelea kufanya hivyo because it's a sexual act, inaendelea kugrow, inaendelea kugrow. So inaingia kwa mtu, inaanza kukua umesin against the body, so body yako pia inakuwa involved into that, unakuwa initiated into that. But unajua sin zingine labda za huku nje at least naonga better zenye ziko, but sexual sin ni,
So kuna kitu ambacho najua Sandra na wale wengine ambao ni wasichana wadogo wameingia kwa mambo kama haya. Huenda unafanya sababu uliona wenzako wanafanya, huenda ulifanya sababu kuna rafiki wako wa karibu alikwambia, kwani huoni kila mtu anafanya, si pia wewe to join.
yeah,
You might be initiated kwa sababu utapata those acts zinaingiana na rebelliousness, yeah?
true.
And one of the characteristic of occult zinaingianga na rebelliousness, yeah. So unapata unaanza kukuwa rebellious, unaanza kudefy your parents, because definitely ukiambia mom we ni lesbian ama we ni gay, kuna vile tu atakuambia hapana.
That's
In fact they'll fight you, yeah? So mara nyingi utaanza kufeel hata sipendwi. Sasa ukiona sipendwi, now you will be Given a home in that cult.
Mm-hmm.
Yeah? Ndio sasa utapata, kumbe hata dunia, hata mamangu anaweza niruka, lakini huku nakubalika.
Mm. Mm.
So you get into that culture, you get into that society.
Nakubalika because of what I'm doing. Mm-hmm.
Na siku hizi they even call it the society. Yeah?
Yeah, by the way, una imekuwa sasa ni society sana.
So they have created their own society. Yeah? And that society is now what we are capturing in Romans. It has made them wicked.
Yeah.
And now in their wickedness, they feel like we are doing what is right. Yani Mungu anaruhusu ufanye kile ambacho
Hiyo yote unajua hata si right, yani ambacho haifai kufanyika.
yeah, lakini wewe kwako unaona ni right kwa sababu conscience ishakufa.
Mm.
Yeah? So ukipata society ya leo watu wengi conscience imekufa.
Mm.
Yeah? Na sababu conscience imekufa, utapata mtu ameokoka lakini bado anasema yeye ni lesbian.
Yeah, by the way.
Yeah, so we are not judging you, Sandra, but I know, Sandra, you're getting something from this. That is demonic. Yeah? Because I think the word of God says that we cannot mix darkness and light. Yeah? When you say you're born again, we're expecting to have the light of God in you.
Yeah. Mm.
And hakuna vile nini mwangaza itaingia kwa giza na imezwe na giza.
By the way, nimezoeza. Then I think Sandra should allow Jesus to be kuingia ndani yake because I'm born again.
Yeah? To be in her. It's not just a matter of saying I'm born again.
Yeah, inafaa kubali Yesu akae ndani yake ndio a create your transformation.
Yeah. Yeah.
Because hata Yesu mwenyewe anasema kwa Bible, I think it's in Matthew, oh, my yoke is easy.
Yeah. Yeah.
My burden yangu si nzito. So yeye inafaa cast burden yake kwa Yesu, akubali Yesu amsaidie transform.
Yes, yes. Yeah, yeah, yeah. And it's only the blood of Jesus that can deliver. Sasa afadhali uniambie mtoto wangu ana mimba, lakini usiniambie ameingia into lesbianism.
Mm. Mm.
Kwa sababu ukiniambia ana mimba, alifanya tu a natural thing in a wrong time.
Mm. Yeah, by the way.
Yeah, of which tu bado hata mimi naweza chukua huyo mtoto na nimpatie guidance na bado arudi afanye kitu kizuri.
Mm. Mm.
Lakini ukiniambia mtoto wangu ni lesbian, pale najua kwamba that is a spiritual battle. Yeah?
And it's a big problem in nini hapo imeanza.
Yeah, it's a spiritual battle that needs to be fought spiritually
Mm-hmm.
so that this person can undo.
Yeah, true.
Yeah.
When this thing people do it, yani that lesbianism and gayism, mtu ana lose interest with this opposite sex.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Kabisa.
Yeah.
I think it's very, unasema ni demonic.
Yeah.
That's true because inamkutoa kabisa, huwezi ona kama huyu ni mwanamke ama huyu ni mwanaume.
It's demonic. Yeah. Yeah. Ni vile tu tumesema shetani alikuja kuiba, kuharibu na kuua.
Unaona ni kiboko sana. Yeah.
So kile ambacho ni cha Mungu lazima akiharibu. Yeah? Kwa sababu hawezi akakuua, basi anafanya utaishi, lakini hautafanya kile cha Mungu, utafanya kile cha kipepo.
Mm.
Eh? Ndio sababu utapata kwamba mtu ameokoka lakini ndani yake anasema mi nimeokoka but it's my right to either love a man or love a woman.
Yeah. Mm.
But now we ask yourself, what does the Bible say about that?
Mm-hmm.
Yeah?
Mm.
Imesema kwamba the wicked ndio wanatumwa, waume wapende waume, wanawake wapende wanawake wenzao.
Mm. Mm.
You do things the opposite way.
The opposite way.
Yeah. Nadhani kwamba tukiongeza maandiko ndani, Sandra anasaidika, na najua kwamba kupitia haya maongezi si Sandra peke yake, kuna wasichana wengi.
Yeah. Mm.
Mi najua kuna wengi ambao ni rafiki tu amekuambia hii ndio kitu inafanyika. By the way, some of them, this thing is being supported and even financed.
Is the mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah? Unapata wengine wanakuambia mi nilikuwa naletewa yogurt, huyu ni mwanafunzi. Sasa mi nikifika shule huyu ananipatia yogurt kila siku, si akiniambia ninakubali. Yeah?
Yeah.
So unapata they use material things to lure. Yeah? So once mtu anaona naweza pewa pesa huku, naweza pewa, ni kama tu vile demu huwa anafurahi sugar daddy akianza kumsupport. Yeah?
Oh yeah, very true. Nasikia mpaka siku hizi watu wanasema, oh, pesa ya wanaume ni tamu because yeye anaona.
Ama mke nyumbani So unapata mtu anasema pesa ya kupewa haswa na bwanako.
Yeah. Mm.
Sasa unajua huyu anamwangalia yule dada mwenzake kama bwana, huyu ni bwanangu. Yeah? And then what are some of the characteristics that maybe we can say is associated with lesbianism? As in, if maybe there's this innocent girl, there's somebody who's trying to pursue her, to engage her in lesbianism, ni vipi unaweza sema huyu mtu ni lesbian?
Mm. Mm-hmm. Yeah. Okay, me I think utajua mtu ni lesbian. You know there is a normal friendship.
Yeah.
You can just know a normal friendship.
Yeah.
Kuna friendship ingine yenye ukianza kuona yani like unaanza kuwa conscious itakwambia.
Mm.
I think most of us who are conscious inatuongelesha by the way.
Yeah, yeah.
Unaanza kuona huyu msichana even though she is my friend, hizi vitu zote anafanya ni za kazi gani?
Yeah.
Maybe you can see gifts. Una let me use an example ya high school.
Yeah.
When you were in high school, unapata mtu morning ati mtu amembuyia breakfast, escort. Aya, ati lunch time ameenda kumservia food.
Mm.
And you know, you're like, hey, wengine si ni mabeshte, but hakuna ati yote kwenda kuservia food. You know, high school mtapanga line, mtaanza kutafuta.
Mm.
So yani unapata zile vitu zenye mtu anakufanyia extraordinary mpaka you are like, hey, Even if it's a normal friendship, like seriously, iende huko mbali.
Mm.
Ati mtu anakuja nafulia mwingine, anamwanikia, we tuko shule tunang'ang'ana kuhustle, pia unanisaidia kufanya mambo fulani.
Yeah. I think also one common one that I also saw ilikuwa akikuona na partner wake anakasirika.
Yeah, by the way, anakasirika, inakuwa ni kama a big issue.
Yeah. Like they're supposed to isolate themselves. So labda alikupata mkihug, mkipiga story, mkiwa mmerelax, unapata it becomes an issue. Labda atamuita amzushie or such kind of thing.
Yeah.
What are some of the other things? Maybe we can tell our young girls ndio mtu ajue nikiona hii najua hapa ni pabaya.
Maybe ajue this. Vitu ambazo mnaongea maybe mkiwa pamoja.
Yeah.
You can know a person kwa vitu zenye anaongea.
Yeah.
Kuna normal friendship mtaongelea stories zingine.
Yeah.
But kuna yeye pia ameanza kuwa into deep, into deep, deep things. Kama, hey, by the way, you have to ask yourself question.
Napenda lips zako, napenda boobs zako. Ai, demu ananiambia napenda boobs zangu, atafanyia nini?
But that's different.
Eh? Napenda figa yako. Okay, kuna vile unaweza penda figa, but now you can't mention it every time.
But it's good that thing. So pia from the words, unaweza jiuliza maswali.
Yeah.
Because pia words huwa ina initiate mtu.
And I also think kuna pia hiyo lustful, kuna vile mtu anaweza kuangalia in a lustful way.
True, true.
Yeah. Like mtu anakuangalia and you can tell like kwani huyu ananifolia vipi?
You say, ah, yes, no.
Siwe ni dem mwenzangu, eh? Yeah, so we can also look at such kind of thing. We can also look at some young girls wanaanza hiyo utomboy, yeah?
Very true.
Anataka kukaa masculine, yeah?
Kama masculine, yeah.
So unapata mostly hao ndio wana act kama men, yeah?
And you know, by the way, nowadays there's a big problem because nowadays unajua umeanza kuleta nguo fulani pia.
And they are the ones who provide. Yeah.
Nguo msichana anavaa, unaanza kujiuliza, alafu umejua box.
Yeah.
Unaanza kuangalia like, ngoja, is this a girl, is this a lady or a man?
Yeah. Na unajua wakati mwingine, by the way, we can sometimes accuse somebody falsely. Kuna watu walizaliwa hivyo. So we can't just, okay, hatuwezi generalize.
Generalize.
Kuna wale walilelewa hivyo, lakini kuna wengi wako na characteristics kama hizo. And some of them, they are innocent, wako na characteristics kama hizo, but now because kuna mdada hapa, akiona huyu anaona mdugu, anaanza kumlure into it, yeah?
Unaweza
So unapata hakuwa na hiyo character, yeah?
yeah.
Lakini sasa juu yeye aliumbika tu hivyo, akitembea tu anatembea kama boy, akiongea tu anaongea kama boy.
Like,
Lakini sasa unapata huyu mdada ambaye sasa yeye anatafuta amani and he sees a man in her, na yeye ni lesbian, anaanza kumlure into it.
Yeah, by the way.
So sometimes it's very good to guide our children.
Yeah.
Yeah, okay, mambo mengine ni natural, hatuwezi pinga, Mungu alimuumba hivyo. Lakini sasa umeona mtoto wako ana maumbile kama yale, sometimes unamuita tu kando, you guide such a child kama mzazi, na inakuwa ya manufaa sana.
Yeah, by the way. Yeah.
So I think that has been a good discussion, na nadhani kwamba vijana wengi wameweza kubenefit from what we are doing. Kile kitu ambacho nasema tu, wewe ambaye unakuwa unatusikiza, uliwatch our previous episode, bado hujasubscribe, I insist please subscribe. Vile tunaendelea na hizi shows, comment, yeah? Haswa sasa hii discussion ya leo tunamsaidia Sandra. Na Sandra ni wengi. Kuna wengi wako into lesbianism, kuna wengi wako into gayism. Wacha tuje pamoja as Christians. Let us assist them, not by isolating them, not by judging them, not by criminalizing them. Yeah? We can come, Biblia inasema hata tunapoonyana, tunaonyana kwa upendo, yeah?
Onyana, yeah.
So that we make these people feel like part of us and we tell them this thing is demonic. Huyu ni shetani, yeah? Bwana Yesu asifiwe vijana. Wakati ambapo unaona mtu anakuingisha into gayism, wakati ambapo unaona mtu anakuingisha into lesbianism, hata kama unamtrust aje, yani hiyo hatuna lugha ingine. The Bible condemns it, yeah? Wakati ambapo tuliona Sodom and Gomorrah ikiharibiwa, ni mambo kama haya yalikuwa yanafanyika pale, yeah? So kile ambacho unaona Mungu aliumba na akasema hii iwe hivi, lakini unaona kwamba inabadilishwa inakuwa in another way, jua tu huyo ni shetani anazungumza pale. So as Christian we need to be cautious. Sandra, you need to start searching God, have time with God, isolate yourself, God will speak to you. Isolate yourself in prayer, isolate yourself reading the word, meditating on the word, and I'm sure God is going to deliver you from that. Find a church where you can serve God faithfully, where you can serve God truthfully, and I know that God is going to deliver you from the bitterness of what your uncles did to you and your stepdad, and also from the bitterness of you being pushed into these dangerous behavior. Tunaongelesha pia wazazi. We have a major part to play in this. Yeah? Ili tuwakuze watoto wetu katika maadili ya kiungu, ni lazima pia tuweze kuwaombea. Ombea mtoto wako. Sahii watoto wetu wako holiday, wengi wanakuwa lured, wanakuwa trapped saa hizi. Waombee watoto wako. Tusome Biblia, tukuwe na hiyo family fellowship. Soma Biblia kwa pamoja, omba kwa pamoja, ndio hao watoto wetu pia wajue kumtegemea Mungu. As parents, tujifunze kukua close. Just study your child. What are some of the behavioral changes? Labda alikuwa kitambo yeye ni dem tu anatembea vizuri, lakini unaona all of a sudden ameanza kubounce bounce, anakaa kama boy. Try to question why. Labda ananyoa style ya kivulana, kitambo alikuwa hanyoi vile. Labda mtoto wako ni mvulana, alikuwa tu masculine vizuri, unaona ameanza kutembea kama msichana. Jiulize ni kwa nini. And I think when we keep that close watch, tutaweza kuzuia mambo haya mabaya kwa kizazi cha kesho.
Okay, I'm so grateful also to be part of this. And I just want to tell us young people that we should be cautious, tuweze kuangalia vitu ambavyo vinafanyika sasa hivi na tuweze kujua what is godly and what is not godly. To engage ourselves in the things that are right. Because I believe we as young people, we know what is right. Oh, kama vile last time kwa the last video tulikuwa tunasema some of us tulitoka nyumbani tukiwa tuko sawa, tumekuja college tumeingia kwa vitu zingine, tulitoka nyumbani tukiwa tuko sawa, tumefunzwa na wazazi the right thing, but we come and we engage ourselves in the things about needs tunajua si sawa. So even though our parents wetu wanakaa chini wanatufundisha, tuko tayari kufundishika na tuko tayari kuchange, tuko tayari kuingia kwa system ambayo tunajua ni right, but not that what is wrong, because kule mbele tunahitaji a generation, kule mbele si ndio inafaa tusimame. So if we engage ourselves in things zenye zitatu destroy ama zitatu defile, kule mbele itakuwa ni ngumu to guide the next generation.
Let us believe and pray. Father, we come before you, we give thanks to you, we give praise to you. I'm praying, Lord, for the younger generation. I pray, Jehovah God, that you are protecting them from every demonic powers, occultic powers, occultic forces ambazo zinainuka kuweza kuwatoa katika maadili yako na katika neno lako. Baba, ni mengi ambayo yanainuka ya kuweza kuwatoa in their natural way so that they can do that which is demonic, so that they can do that which is evil, that will block them from getting into their destiny. Ninawaweka wote mikononi mwako, watoto wetu wanapokuwa likizo, Baba, nawaweka mikononi mwako, yote wanayoyafanya Baba yao ya kukupendeza, nikiomba kwamba mwovu shetani ambaye anainuka kuweza kuingia kwa akili ya watoto hawa na kuwaelekeza katika maovu, mapepo hayo yote Baba ninayakemea nikisema kwamba yameshindwa katika jina la Yesu Kristo. I'm condemning every demonic forces and altars that promote lesbianism and gayism. I nullify them in Jesus' mighty name. Lord, may you be in control. May you be the one to lead us. May you be the one to guide us. I'm even praying for Sandra, Lord, that you are healing her and you are enabling her to be able to trust in you, to hope in you. You are delivering her from this demonic spirit. I believe in you, Lord, that you are able to change her and you are changing her right now. There are many like Sandra. They have gotten into gayism. They have gotten into lesbianism. Lord, you are touching them right now. You are removing every demonic powers in them. You are removing those altars. You are nullifying them, Lord, and their powers. You are paralyzing in Jesus' mighty name. Asante kwa wema wako, asante kwa uaminifu wako. Wewe ni Mungu wa kweli na tutaishi kukusifu na kukuabudu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.